Mkumba, ndio upumbavu gani unaofanya? Hivi ndio jinsi unavyosimamia shule yako? Unakaa unawaangalia watoto wanalogana na kuharibiana nguvu zao? Au hii shule imekushinda wewe? Maana naona unashindwa kusimama kama kiongozi.
Chela, naona umeshindwa kuheshimiana sasa. Hivi we ni nani hasa mpaka uje hapa unielekeze jinsi ya kuongoza shule yangu? Na usichokijua kwamba katika masomo kuna vitu ambavyo mtu mwenyewe unapofundishwa unabidi uvifanyie kazi ili iwe kama mtihani kwako. Ikiwa mwanafunzi ametoka kwenye shule yangu, alafu mtu anakuja anamjaribu vitu vya kipuuzi na anakubali kulogeka, hata kama mwanafunzi huyu asingelogwa hapa, jua angeenda kulogwa huko anakokwenda. Kuna mengi ninayofundisha ambayo wewe huyajui. Hivyo basi usithubutu kunilaumu mimi kwa uzembe wa mwanao.
Kumbe hivyo ndivyo ulivyo Mkumba, eh? Sikuwahi kutegemea kama una fikra potofu namna hii. Na kama ingekuwa bado muda mrefu hapa wa masomo, ningemhamisha mwanangu. Nisingemwacha mwanangu asome kwenye shule ya ovyo ovyo namna hii. Pole sana kijana wangu. Nimeona kila kitu, na hiyo ndio dunia. Hutakiwi kumwamini yoyote, kwa sababu hakuna anayeweza kufurahia maendeleo yako zaidi ya mzazi wako. Hata rafiki yako anatamani ufanikiwe, lakini sio kumzidi. Hivyo unatakiwa uwe makini sana unapoishi na watu, sababu hata uwe na nguvu kiasi gani, huwezi kuona mtu anachokifikiria moyoni mwake. Ila na imani kupitia hili umejifunza dunia ikoje.
Ndiyo baba, sasa nimeelewa dunia ikoje na nimejifunza jinsi ya kuishi na walimwengu. Hivyo hata sijutii kwa hili lililotokea, kwa sababu pengine lisingetokea nisingewajua walimwengu. Hivyo nachukulia maumivu yamefanyika kama ada ili niweze kujifunza.
Safi sana kijana wangu, hakika najivunia sana wewe. Sasa nenda kamlete huyo binti ambaye mnapitia wote hii changamoto, nataka niwatibie.
Sawa baba.
Hakuna sumu iliyokuwa haina dawa, na kila uchawi uliotengenezwa na mwanadamu una njia yake ya kuutegua. Kunywa hayo. Na wewe kunywa. Poleni sana. Na pia ongeleni sana, maana hapo kila kitu kimeisha sasa. Na sasa nguvu zenu zitarudi. Ila sasa itabidi niwape kinga ili wasiweze kuwazuru tena.
Mkuu, rudisha nguvu ya mzimu.
Turudishe nguvu za mizimu? Hapana, bado sijamaliza kazi yangu, hivyo sitarudisha hizi nguvu mpaka kazi yangu ikamilike.
Mkuu, mizimu itakasirika sana na itakupa adhabu kali. Inakubidi urudishe nguvu zao.
Acha ikasirike, nitaitolea kafara yoyote ile ili kuituliza, lakini sitarudisha hizi nguvu mpaka kazi yangu ikamilike.
Mkuu amegoma kurudisha nguvu za mizimu na alisema mpaka atakapomaliza kazi yake ndipo atapozirudisha.
Nilijua tu kwa jinsi mkuu alivyokuwa na tamaa asingeweza kuzirudisha zile nguvu haraka, na ni lazima angetaka kubaki nazo. Ehe, kwa hiyo tunafanyaje?
Nadhani tumtengenezee mtego. Mtego ambao utamwaminisha kuwa kakamilisha kazi yake. Na baada ya hapo atarudisha zile nguvu akidhani kuwa kakamilisha kazi yake.
Ni mtego gani huo?
Ni wazo zuri sana.
Hivi unajua ni kwa nini nimekuwa nikikufuatilia na kukusumbua kwa muda mrefu? Ni kwa sababu umemteka na kumfungia mama yangu. Hivyo kama unataka niachane na maisha yako, itabidi na wewe umwachie mama yangu. Najua unaelewa ni nini ninachokimaanisha. Namaanisha Mwantumu.
Oh. Kumbe wewe ni kijana wa Mwamtumu. Hongera kwa ujasiri wako kijana. Kweli Mwamtumu amezaa kidume, maana umejitahidi sana kumpambania mama wako, ila bahati mbaya juhudi zako hazitozaa matunda, kwa sababu leo hapa hautatoka ukiwa hai. Pia nasikitika sababu sitobahatika kuiona sura yako, japo nilikuwa natamani sana kuiona sura yako, sababu nitakusambaratisha vipande vipande. Mwalimu Moto, Mwalimu Joa, leo ni siku yangu ya furaha sana, maana nimefanikiwa kumdhibiti na kumsambaratisha moja kwa moja yule mtu mwenye nguo nyeupe, na nipo na amani na hakuna tena atakayenisumbua. Hivyo basi, kuanzia leo hii muda wowote nipo tayari kurudisha nguvu za mizimu.
Wow, hongera sana mkuu. Yaani nimefurahi sana kwa jinsi nilikuwa simpendi yule mtu wa nguo nyeupe. Yaani natamani hata ungeniletea kipande chake cha nyama nitafune. Hongera sana Dubu, mpango wako umefanikiwa kwa 100%. Na hivi tunavyoongea, mkuu anaamini kweli amemuua mtu wa nguo nyeupe, na sasa anaenda kurudisha zile nguvu kwenye mizimu.
Kweli ndege mjanja ananasa kwenye tundu bovu. Na sasa kwa kuwa naamini amelimaliza lile tatizo, atapunguza umakini. Hivyo inabidi tuandae mpango mmoja tu ambao utamaliza kila kitu na kuifunga hii kazi.
Ila inabidi tutulie kwanza kwa siku mbili hizi, ili aendelee kuamini kuwa hali ni shwari, na pale atakapo relax na kujibweteka ndipo tutapomalizia kazi yetu na tutajitokeza live bila kuficha sura zetu.
Wakulu, Naomba munisamehe sana kwa kuchelewesha kurudisha nguvu zenu. Niliwaahidi nitarudisha kwa siku ya pili, lakini ilishindikana kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika. Nilikuwa bado sijakamilisha kazi yangu, lakini baada ya kukamilisha kazi yangu leo nimekuja kurudisha nguvu zenu, na nitatoa kafara yoyote mtakayoitaka ili tu munipokee. Nawaomba sana musiwe na hasira juu yangu wakuu. Mmeshamaliza muda wenu wa kuwa hapa shuleni, hivyo mtaondoka na kwenda kuzifanyia kazi elimu zenu, na tumebakisha mtihani mmoja tu, mtihani ambao ndio utaokwenda kutupa mshindi wetu. Na zile maksi ambazo tulikuwa tunawapatia katika majaribio hatutozihesabia. Zile zilikuwa kama motisha tu, ili muongeze juhudi katika masomo yenu. Hivyo mshindi tutakayompata katika huu mtihani wa mwisho, huyo ndio atakuwa mshindi wetu katika muhula huu, na atajishindia sanduku la nguvu, nguvu ambazo zitaenda kumuongezea uwezo wake mara 10 zaidi, na hakuna yeyote kati yenu ambaye ataweza kumgusa tena huyo mtu, maana atakuwa na uwezo mkubwa sana. Na huu mtihani utahudhuriwa na wazazi wa kila mmoja wenu. Hivyo basi, yule ambaye atakayeshinda atashinda mbele ya wazazi wake, na atakayefeli atafeli mbele ya wazazi wake. Hivyo kila mmoja wenu kuanzia sasa ajiandae.
Sasa mambo ndo yanaenda kuiva. Hivyo inabidi tukamilishe lile zoezi letu. Na tukifanikiwa kumpa ile dawa Mandonga, tutabaki sisi tu ndo wenye nguvu hapa shuleni. Na siku hiyo ya mtihani tutawaangusha wote. Kisha tutabaki sisi tu wawili. Na tukibaki sisi wawili hatutapigana serious. Yaani tutapigana kulinganisha nguvu zetu. Kisha tutatangazwa sisi wawili wote ni washindi. Hivyo ilo sanduku la nguvu tutagawana sisi wawili nusu kwa nusu.
Nimeipenda hiyo. Ni mpango mzuri sana. Na mwisho wa siku ushindi unabaki kwa the winning team.
Utanisamehe sana ndugu yangu. Sitokubali kushare ushindi na mtu. Nitakuangusha mpaka wewe.
Hautoamini macho yako. Wakati wewe unapigana kwa kulinganisha nguvu, mimi nitakushambulia kwa nguvu zote, na siko tayari kugawana hizo nguvu na mtu.
Chingi. Samani, nakuomba mara moja.
Una shida gani?
Samani sana Chingi. Siku ile sikuwa sawa, ndo maana nilikujibu kama vile. Lakini nimekaa nikafikiria, nimegundua kama nilikosea. Maana kwa jinsi ulivyonisaidia, sikupaswa kukulipa haya. Naomba nisamehe sana Chingi.
Unamaanisha upo tayari kutimiza ahadi yako? Asante sana Mandonga. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Baadaye usiku tukutane kule mtoni. Nataka nikupe story moja hiyo. Inaitwa Asante kwa wema wako.
We.
Sasa mbona unakula peke yako mpenzi? Na mimi nataka.
Shika. Basi na mimi naomba juisi.
Nilikuwa nampelekea misondo. Ila kwa kuwa mapenzi yana nguvu, ngoja nionge tu. Atakunywa hata maji.
Haya, sawa, baadaye.
Ungejua nilichotia kwenye hiyo juisi, wala usingesubutu kuiomba.
Kazi yangu imekuwa rahisi sana. Niliwaza nitawezaje kumpa ile ndizi, lakini mwisho wa siku ameniomba mwenyewe. Sasa hapa bado misondo tu, na misondo anavyopenda kula nitampata kiurahisi sana. Ndizi yangu ilikuwa hapa iko wapi?
Huli nipa.
Hii, yani huoni hata aibu. Na hicho anachokula ni kitu gani sasa? Acha tamaa, mtoto wa kiume utauponza.
Kwisha habari yake. Yaani kajiingiza kwenye mtego yeye mwenyewe. Nimepita nikajifanya na kunywa ile juisi. Si ndio yeye akaniita. Nikaenda mpaka pale. Eti ananiambia, "Oh, samahani, siku ile nilikujibu vibaya, nilikuwa na hasira." Nikamwambia mimi mbona sina shida, nilikusamehe tangu siku ile. Akajichanganya bwana. Akasema, "Oh, kweli? Basi naomba hiyo juisi." Nikasema hapa ndo nilipokuwa napataka. Maana mimi nisha move on, yeye ndo ananiganda ganda. Kalandizi kasau alinitupia maganda. Ni mtoto wa Mungu, yeye anatumia waganga. Kabla hajavuka mto akatukana mamba.
Ananchekesha. Ohohoho.
Dubu, na surprise kwa ajili yako.
Surprise? Surprise gani hiyo? Kitorondo? Ina maana umepona? Na umefanikiwaje kuiua ile sumu?
Baba yake na Chobi ametutibu.
Hongera sana Kitorondo. Hongera.